Karibu msikilizaji wa Simulizi Arena katika simulizi mpya ya Beki Tatu Mcharuko sehemu ya kwanza. Mtunzi ni Stefano Ntata, anapatikana kwa namba ya simu ya 0742 065 675. Ninayekusimulia simulizi hii mimi ni Modesta Kalage. Beki Tatu Mcharuko sehemu ya kwanza. Shoga, yule mfanyakazi nimeshampata, ni wewe tu uje kumchukua, maana kadada kenyewe kamekaa kazungu kazungu, kasije kuniibia mume wangu bure. Uzungu huo vipi? Kwa hiyo ndio umenitafutia huyo aje kuwa mke mwenzangu au? Kwani hamna wadada wengine tofauti na hao? Natania bwana, ni kwamba huyu dada alikuwa anafanya kazi za ndani kwa wazungu, so huenda ameadapti tabia zao, ila sio nasema eti tabia zake mbaya, wala mwenzio kenyewe kametulia tu, lakini kazuri, ni wewe tu ukiwekee mipaka. Yalikuwa mazungumzo kati ya Mama Johnson na shoga yake Mama Waziri. Mama Johnson alikuwa amempa Mama Waziri kazi ya kumtafutia dada wa ndani wa kumsaidia shughuli mbalimbali za nyumbani, kwani ndiyo kwanza alikuwa ameajiriwa baada ya kuhangaika kutafuta kazi tangu miaka 6 iliyopita alipomaliza chuo. Mumewe alikuwa daktari katika hospitali moja ya binafsi jijini Dar es Salaam. Walikuwa na watoto watatu ambao tayari walikuwa mashuleni. Watoto hao wa kiume wa mwisho alikuwa na umri wa miaka 16, akiwa kidato cha pili aliitwa John. Wa pili kutoka mwisho aliitwa Lamek, na wa kwanza ama mkubwa wao aliitwa Johnson. Huyo alikuwa akichukua shahada yake katika chuo kikuu cha Dar es Salaam pale Mlimani. Kazi nyingi za ndani kama kupika, kufua na kufanya usafi pale nyumbani zilimlazimu Mama Johnson kutafuta mdada wa kazi, kwani kwa sasa angekuwa anachelewa kurudi nyumbani mara nyingi majira ya saa 12 kama sio saa 1 usiku. Basi baada ya kuwafikiana, Mama Waziri na Mama Johnson walikubaliana kuwa binti huyo wa kazi afike siku iliyofuata ili Mama Johnson amfundishe kazi, maana siku mbili baadaye alitakiwa kuripoti kazini. Ijumaa majira ya saa 4 asubuhi gari ya Mama Waziri ilipaki nje ya geti la nyumbani kwa Mama Johnson. Kutoka siti ya mbele akashuka msichana wa umri wa miaka 23. Msichana huyu alivaa kipensi chekundu kilicho yabana makalio yake makubwa, na sijui kama ndani alivaa kitu, kwani nyamanyama laini ya makalio yake ilionekana ikicheza huku na kule bila kuwepo kwa dalili ya chupi. Juu alivaa tisheti laini iliyokuwa na kikatuni cha mdada aliyetoa ulimi nje. Miguuni alivaa zake visendo vya manyoya ya kuku vya dhahabu. Alikuwa na ngozi laini inayong'aa baraa kiasi kwamba baada ya Mama Johnson kumwona tu akatamani amrudishe alipotoka, kwani moja kwa moja alijua lazima mumewe aibiwe. Nashukuru umemfikisha salama, ila du, sijui kama kazi ataweza, maana anaonekana slay queen sana, Mama Johnson alisema baada ya kumfikia Mama Waziri. Dada, wala usijali, mie kazi naweza. Mavazi sio kigezo cha kumjaji mtu, uwezo wake wa kazi, walete kazi nipo unifanye, alijibu mfanyakazi huyo baada ya kusalimiana na kujitambulisha kwa jina la Feti. Shoga, mie nimekufikishia Feti wako huyo, ondoa shaka, ni mchapakazi, maana jana kukaa kwangu tu kafagia hadi kwenye banda la kuku, alisema Mama Waziri akaaga na kuondoka. Akamwacha Mama Johnson akiendelea kumshangaa Feti na vituko vyake. Haya, karibu tuende ndani, alisema Mama Johnson na kuburuza begi la Feti, wakaenda hadi ndani. Feti akakaribishwa chakula akakaa na kula. Baada ya kula akaenda kubadili nguo, ambapo alivaa kitisheti chake akajifunga upande wa kanga na kuingia bustanini kumwagilia na kupalilia maua yamezongwazongwa na majani. Kweli kanapambana haka, ila kwa tabia nyingine sijajua, alisema Mama Johnson muda huu akimchungulia Feti kupitia dirishani, aliyekuwa akiendelea na kazi bustanini ingawa ilishafika usiku wa saa 1. Wakati Feti akiendelea na kazi pale nje, mara honi ya gari ilisikika. Mlinzi akafungua geti na ndipo alipoingia gari ya Baba Johnson aliyekuwa ndio kwanza katoka kazini. Wakati akielekea kupaki, taa za gari yake zikapiga moja kwa moja mpaka sehemu alipokuwa Feti. Paja jeupe lililojaa la Feti pamoja na mbongoko wake vikamfanya mzee asimamishe gari na kushusha kioo. Hapo ndipo Feti akashtuka na kusimama akamsalimia mzee aliyepokea salamu na kumkaribisha kwa bashasha.
Akimwambia aache kazi hiyo akapumzike. Basi Feti akaweka kijembe pale kwenye maua na kuondoka. Baba Johnson alikuwa akijidai yuko busy na simu yake, macho yakamtoka akiliangalia tako kubwa la Feti lililoenda huku na kule, akamezea mate ya uchu. Feti aliingia zake ndani na kumkuta Mama Johnson akiandaa chakula. Basi akamfuata na kumuuliza lilipokuwa bafu. Akavua nguo alizokuwa amevaa, akajifunga taulo na kuingia bafuni. Wakati anatoka akakutana na Baba Johnson ambaye naye ndio alikuwa akiingia bafuni. Mzee macho ya uchu yakamtoka, akazuga akamwambia, "Feti, umeshaoga eh?" Basi Feti akaingia zake chumbani na kurudisha mlango. Baba Johnson alifika bafuni akataka kuingia lakini akasita. Akatoka na kwenda chumbani kwake. Alipofikia mlango wa Feti akakuta umefungwa nusu, wa kurudishiwa tu. Akajua labda Feti kakosea chumba na kuingia kingine. Basi ikabidi aingie na kuchungulia. Feti alikuwa kashajifuta zake mwilini, sasa alikuwa amelala chali kitandani. Kajitanua zake kapumzika, maana kazi ya bustani si mchezo. Alikuwa anajiangalia kupitia kioo cha dressing table jinsi kitumbua chake kilivyojaa nywele ndogo ndogo na laini. Basi akawa anajipapasa papasa vinywele vyake vinavyochoma choma. Akawaza labda mwanaume angekuwa anamshika hivyo angekuwa ashakojoa, maana hakuwa ameonja dudu kwa muda mrefu sasa tangu atoke kwa yule mzungu. Baba Johnson aliingia moja kwa moja kule chumbani na kuchungulia. Macho yalimtoka baada ya kumwona Feti akiwa kama alivyozaliwa. Mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya Beki Tatu Mcharuko. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena ili kuwa wa kwanza kupata mwendelezo wa simulizi hii mara tu inapotoka.